Ujambo na karibu mtazamaji wa SAUT Digital, lakini pia nawe ambaye unatufuatilia matangazo yetu kupitia Radio Saut FM Studio. Karibu sana katika wasaa wa mahojiano kwa siku ya kileo, ambapo nakutana na mkurugenzi wa Vodacom Foundation hapa nyumbani Tanzania, Bi Zuena Farahi. Kuna mengi ambayo tutakwenda kuzungumza naye kwa siku ya kileo. Kama tunavyofahamu, tarehe ya 14 ya mwezi wa 10 wa kila mwaka hapa nyumbani Tanzania huwa ni kumbukizi ya miaka kadhaa ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Vodacom Tanzania wana jambo ambalo wanalifanya kwa mwaka huu. Kipi hicho? Ndicho ambacho kitapata nafasi ya kutushughulisha katika wasaa huu kwa siku ya kileo. Na kuletea wasaa huu naitwa Martin Nyoni, piga picha wangu ni Jerome Robert. Mkurugenzi, karibu sana.
Asante sana.
Umefika Mwanza ni mara ya kwanza ama
Mara kadhaa sasa hivi.
mara kadhaa? Vodacom Tanzania tarehe ya 14 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2010, mwaka 2023 mna jambo zito. Watanzania wanaofuatilia SAUT Digital watataka kusikia kwa sauti yako. Nini hasa ambacho Vodacom mmekibeba mwaka huu?
Kwa mwaka huu tumeunga mkono msafara unaitwa Twende Butiama. Twende Butiama ni msafara wa baiskeli ambao unatoka Dar es Salaam hadi Butiama, ambao ni msafara wa siku 14 na msafara ambao una lengo lake ni kumwenzi hayati baba wa taifa wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa vitendo. Na kwenye msafara huu kuna shughuli kadhaa za kijamii ambazo tunazifanya kwa kila kituo ambacho kile tunachosimama. Mpaka sasa hivi tumesimama mikoa 8 na wa 9 unakuwa Mara, ambayo leo jioni ndio wanaingia pale Bunda. Na kwa kila mkoa tunachagua shule kadhaa au hospitali au maeneo ambayo yana uhitaji aidha wa vifaa tiba au madawati au mazingira ya shule kuboreshwa kwa kupanda miti. Ukitizama kazi zote za kijamii ambazo tunazifanya humo zinalenga mule mule kwenye usia wa baba wa taifa, ambayo alikuwa akisema wakati wa ukombozi, anasema kwamba Watanzania tutajikomboa tukiweza kupambana na vitu vitatu, ilikuwa ni elimu, maradhi na umaskini.
Umasikini.
Na ukitizama of course kuna component ya mazingira ambayo tunaweka, lakini tukitizama sisi kama foundation ni mazingira wezeshi kwenye shule ili wanafunzi waweze kupata ile elimu kwa amani, kwa utulivu na pia mazingira bora kwenye hizo shule zao.
Pengine kutazama atakuwa na swali moja. Mmeamua kutumia mtindo wa wapanda baiskeli kilomita zaidi ya 1500 kutoka katika jiji la Dar es Salaam mpaka pale Mwitongo Butiama. Kwa nini mmefikiria kuja na hii ya baiskeli, hamjafikiria kuja na namna nyingine?
Kuna kitu kinaitwa mabadiliko ya tabia nchi. Tuseme tungesema tunaendesha gari au tunafanya vitu vingine, carbon emissions au contribution ya ile pollution ingekuwa juu zaidi. Lakini pia na mwalimu mwenyewe alikuwa anapenda sana kuendesha baiskeli, kwa hiyo part of it ni commemorate vile vitu ambavyo alikuwa anapenda na zaidi kwa vitendo, ambayo ndio hiyo kupanda miti, kuchangia madawati na kuboresha mazingira ya elimu mashuleni.
Mmekuwa na vituo 8 mpaka 9 kufika mwisho hapa, na ametueleza kwamba mnapanda miti.
Mikoa 8, lakini vituo zaidi ya hapo, kwa sababu kuna sehemu ambayo labda shule zaidi ya moja kwenye mkoa huu ambayo ndio wanaweza kunufaika na huu mradi.
Naam. Kwa namna gani mmekuwa na mapokeo kwa jamii jinsi ambavyo mmekuwa mnaenda na kampeni hii mpaka hivi sasa?
Mapokezi ni mazuri sana, na tuwashukuru sana serikali, hususan na upande wa halmashauri kadhaa ambao wametupokea kwa shangwe kubwa sana, lakini pia na ile contribution yao ya kutuwezesha sisi upande awali mwanzo wakati tunafanya zile needs assessment. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho huwa tunafanya ni kwenda kwenye hayo maeneo kadhaa na kutizama wapi kwenye uhitaji zaidi, na tuna select zile shule based on hizo needs assessment ambazo tunafanya. Serikali imetuunga mkono, maafisa kadhaa, afisa elimu kwenye different districts wametuunga mkono, lakini pia wakati wa msafara wenyewe ukitizama unaona kwamba wakuu wa mkoa pia walikuwepo kwenye misafara yetu. Nitoe shukrani za dhati kwao pia kwa kutuunga mkono na kuturuhusu. Vyombo vya usalama barabarani ambao wametupa kibali nao pia wameunga mkono huu msafara. Labda niongezee hapo kidogo kwamba huu msafara ni mwaka wake wa 5 sasa hivi. Vodacom kama Vodacom Tanzania Foundation tumeingia kwa mara ya kwanza kwenye huu msafara. Na reason ambayo au tuseme sababu tuliounga mkono au kushika huu msafara ni kubwa zaidi ni kwa sababu malengo yao na malengo yetu kama foundation yana Yes, yeah. So kitu kikubwa hapo ni kwamba zile shughuli za kijamii ambazo tunafanya, na zaidi ni kwamba wito wa watu wengine kujitolea pia. Of course, kauli mbiu ya Vodacom tunasema pamoja tunaweza. Na kwenye shughuli hii tumeshuhudia sisi kweli pamoja tunaweza. Madawati yamechangiwa na watu kadhaa, zaidi ya mmoja. Tuliweza kufanya kampeni yetu ya changia dawati, wakajitokeza watu wadau tofauti ambao wamechangia kuanzia madawati moja mpaka wengine mpaka madawati 70 kwa mpigo. Kwa hiyo imedhihirisha kwamba kweli kwa pamoja tunaweza kuijenga kesho leo.
Na mlikusudia kuwa na kugawa madawati mangapi na kupanda miti mingapi?
Kama foundation tumekusudia, lengo lilikuwa madawati 350 na miti 6,000 ambayo hiyo tumeshafanikisha, na kupitia watu wengine kuchanga na bado wanaendelea kuchanga, tumeweza kufanikisha kwa ziada madawati 310. Kwa hiyo jumla hapo ni 660 madawati. Na upande wa miti bado tunafanya analysis, kuna watu bado wanajitokeza ambao wanatoa miche badala ya kuchangia sisi kununua ile miche ambayo pia yani tunasema ni bora ukaleta na wewe ukachangia. Katika stops zetu kadhaa ambazo upande wa Morogoro na Dodoma wamejitokeza wadau tofauti ambao walijua kwamba tutakuwepo pale na wakaja wakaleta miche, tukaongezea kwenye zile sehemu ambazo zinahitaji.
Unapozungumza kwa mapana Vodacom, unazungumza mtandao wenye historia ndefu hapa nyumbani Tanzania tangu kuanzishwa kwake na namna ambavyo umekuwa mpaka wakati wa leo. Namna gani kampeni hii inamgusa mtu wa pembezoni, achana na kina si ambao pengine tunaishi kwenye hii miji mikubwa mikubwa, au wa pembezoni kujihisi kwamba na sisi ni sehemu ya Twende Butiama?
Mtandao wetu yani, Vodacom ni mtandao wa mawasiliano, na kipekee tunayosema sisi ni wawezeshaji wa kidijitali. Ukitizama kampeni ya Twende Butiama tulivyoibeba mwaka huu ni kwamba watu wanaweza kuchangia kupitia mfumo wa kidijitali ambayo ni M-Pesa. Tukawapa lipa namba. Watu wa pembezoni, kuna watu ambao wamejitokeza mbali mbali kutoka sehemu mbali mbali ambao wameweza kuchangia. Kuna watu walioguswa sehemu ambayo wao hawapo kwenye ule msafara wenyewe, kwa sababu msafara unapita kwenye mikoa 9 tu, sio kwamba inapita mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo kupitia component ya digital enabler, watu wameweza kuchangia na pia kushuhudia, kwa sababu siku hizi mambo yote yako kwenye mitandao ya kijamii, kwenye redio, kwenye vyombo vya habari. ITV kwa kipekee walikuwepo na wapo na sisi tangu tumeanza msafara na watakuwepo na sisi mpaka tarehe 14, ambao wameweza kui-broadcast huu msafara kupitia Radio 1 na channel yao ya ITV. Na ukiwepo nyumbani, ukiwa kazini unasikiliza radio, unaweza pia ukasikiliza ukajua leo tumefikia wapi. Na kila mara tunahamasisha watu kama wanaweza kuchangia waendelee kuchangia.
Na mtazamaji, kama wajiunga nasi, karibu sana. Tupo katika mazungumzo maalum na mkurugenzi wa Vodacom Foundation hapa nyumbani Tanzania, Bi Zuena ndiye ambaye anazungumza naye. Kama ambavyo umesikia kampeni ya Twende Butiama, wapanda baiskeli wanakwea baiskeli kuelekea tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, ambapo itakuwa ni kilele cha kumbukizi ya siku ya mwalimu, siku ambayo hapa nyumbani Tanzania huwa ina msisimuko wa aina yake. Mwanzoni mkurugenzi ulikuwa umetaja maadui watatu ambao mwalimu katika utawala wake ama uongozi wake aliyehubiri sana masuala ya umaskini, kupambana na maradhi na ujinga, ni vitu ambavyo serikali ya awamu ya kwanza vilikuwa vinasisimuka zaidi. Mapokeo yenu mnapotazama awamu ya sasa, namna gani ambavyo mnaendesha hizi kampeni zenu, kuna uoano wote katika haya?
Mkubwa sana naweza kusema, kwa sababu bado tunapambana na hao maadui. Na nadhani mpaka sote tuwe pamoja kwenye haya mapambano ndio tutafika lile lengo letu.
So, nimalizie mawili ya mwisho. Mmeingia kwa mara ya kwanza, ulituambia hapa baada ya kuwapo hizi mbio kwa muda mrefu na nyinyi mmeona kuna jambo, mnajiona wapi?
Tuna tangazo kubwa sana tarehe 14, kwa hiyo karibuni Butiama.
Nini ujumbe wako mkubwa tukiwa tunaweka nukta, maana nafasi ya wakati imekuwa si rafiki kweli?
Yeah. Mimi naomba nirudie tu kwamba kwa pamoja ushirikiano, mshikamano na umoja, basi sisi kama Watanzania tunaweza.
Naam.
Mtazamaji, huyo ni Bi Zuwena Farai, ni mkurugenzi wa Vodacom Foundation hapa nyumbani Tanzania, ndiye ambaye alikuwa tunazungumza naye kwa siku ya kileo na kampeni ambayo wanaifanya wa Twende Butiama, panda baiskeli wanaelekea huko, lakini umesikia vitu gani ambavyo wamekuwa wakivifanya, upandaji wa miti pamoja na ugawaji wa madawati kwenye shule ambazo zina uhitaji ni miongoni mwa yale ambayo yamekuwa yakipamba siku hiyo kuelekea tarehe ya 14. Mkurugenzi, nikushukuru sana kwa kushiriki nasi.
Asante na wewe, asante sana.
Asante sana, asante sana. Mimi naitwa Martin Nyoni, kwa niaba ya mpiga picha wangu ni Jerome Robert, amesababisha mambo yote yamekwenda kwa uzuri kabisa, lakini mwandalizi alikuwa ni Alex Ndimaso, ametusaidia kufanya mambo yote yaweze kupambwa kabisa. Hadi wakati mwingine, kwa heri.